Naam, karibu katika mwendelezo wa sehemu ya pili ya simulizi nzuri. Simulizi yenye ladha nzuri kutoka hapa Simulizi TZ. Langu jina ni Mr. A Romantic. Nikiwa nimelala, mawazo mazito yalinijia kichwani mwangu, huku nikikumbuka mapaja ya mama mkwe wakati tupo kwenye bajaji. Nilimwangalia mke wangu ambaye alikuwa amesinzia, kisha nikavaa pensi na kutoka. Wakati navaa kipensi changu kilichokuwa na rangi ya bluu na chenye matundu mapana mithili ya nyanya pouzo, ghafla mke wangu niliona anajitingisha, ndipo nilijibanza ukutani. He, kumbe hajasinzia, nilijisemea moyoni. Kisha nikamsogelea karibu, ndipo nilipomsikia akikoroma. Huyu amesinzia usingizi wa pono, labda alikuwa anaota, nilijisemea mwenyewe. Kisha nikaanza kufungua mlango wa chumbani taratibu. Wakati nafungua mlango, sauti ilisikika moyoni mwangu, usifanye hivyo, kwani utavunja ndoa yako. Nilisita kidogo, baadaye mawazo hayo yakanitoka, huku mshipa wangu ambao ulikuwa umetuna mithili ya punda ukawa unawasha sana. Kwa ujasiri mkubwa sana nilitoka chumbani mwangu kwa uangalifu mkubwa sana, ndipo nilipomuona mama mkwe akiwa amejilaza huku akiwa amejifunika nusu kwa sababu ya joto la Dar es Salaam. Ah, oho, sasa nitaanzaje kumwambia? Nijiuliza huku nikimchungulia mama mkwe ambaye alikuwa amejilaza na amejaliwa shepu kweli kweli. Baada ya dakika 5 hivi nilibanwa na kikohozi, ndipo nilipojitahidi kubana mdomo, lakini mwishowe nilishindwa. Nilikohoa mara tatu kwa nguvu. Kwa mshtuko mkubwa, mama mkwe alizinduka usingizini. Usiogope, ni mimi, nilitamka kwa sauti ya chini. Sasa wewe nani? Alinijibu kwa mshtuko huku akionekana mwenye usingizi. Ni mimi, nilitamka kwa sauti ya kusitasita huku nikiwa natetemeka. Yesu na Maria. Mama mkwe alijifunika mwili mzima mpaka kichwani, ndipo nilipomsogelea kisha nikamwambia, samahani mama, kuna jambo nataka nikwambie. Tena muda huu, samahani, sijui utaniruhusu. Jambo gani hilo? Mama mkwe alitamka kwa mshangao mkubwa. Sasa ndipo mapigo yangu ya moyo yaliponienda kasi, tena kasi sana, misri ya binti wa mchungaji aliyekosa kuona siku zake mara baada ya kufanya mapenzi kwa siri. Samahani, najua nimekuharibia usingizi wako. Nilikuwa na katiza kwenda nje kuangalia usalama wa kuku wangu, nilitamka huku nikiwa natetemeka. Uhitaji hata kuniomba msamaha, hakuna shida yoyote. I say, ulinishtua, kumbe ni hilo tu, mama mkwe alitamka kwa sauti ya tabasamu. Ni hilo tu, asante pia, nilimjibu. Kisha nikafungua mlango na kutoka nje. Nikiwa nje niliwaza na kuwazua, nifanye nini ili niweze kumpata mama, ni ili niweze kumpata, maana inaonekana ananielewa. Kama angekuwa ananionea aibu, asingeonesha mapaja yake mbele yangu, nilijisemea huku nikiwa nimeshika tama misri ya mtoto wa yatima. Upili ulinizidi tena ulizidi kuongezeka. Usiku huo ndipo niliporudi ndani moja kwa moja mpaka chumbani kwangu. Unatoka wapi? Mke wangu Wema aliniuliza kwa mshangao. Nilikuwa nje, nilimjibu huku nikiwa najibangusa miguu ili niweze kulala. He, wewe mwanaume, ulienda kufanya nini? Kama ni choo mbona kipo ndani?
Nilisikia kuku kama wanapiga kelele, ndio maana nikaamua kwenda kuwaona. Kuwa na heshima. Kwa nini hukuvaa suruali? Umemkosea heshima mama yangu, na sitaki ijirudie tena, alitamka huku akiwa amekunja uso, misiri ya mwanamke aliyenyimwa hela ya kusuka na mpenzi wake. Nisamehe, lakini hajaniona, kwani alikuwa amelala usingizi mzito, nilimjibu mke wangu. Mimi nimemaliza, sitaki maelezo mengine. Hii nguo uvae mwisho chumbani humu. Sawa mke wangu, nimekuelewa, nilimjibu huku hisia kali zikizidi kupanda mwilini mwangu. Nilipanda kitandani kisha nikalala, huku mkono mmoja nikimpapasa mke wangu taratibu kwenye tumbo lake na kifuani. Niache nipumzike, unataka nini? Mke wangu alitamka kwa sauti. Mbona hivyo tena? Wewe ni mke wangu, nilimjibu kwa sauti laini. Kwa hiyo nikuombe kitu? Nilimuuliza. Kitu gani? Aliniuliza kitu gani? Hii ni sehemu ya pili ya simulizi hii nzuri. Usikose sehemu ya tatu ya simulizi adhimu kutoka hapa Simulizi TZ. Langu jina ni Mr. A Romantic.